Get
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
E bana, exclusive kupitia Rick Media leo hii tumekuja kumtembelea bidada anafahamika kwa jina la Angel Nyigu. By the way ni dancer kutoka WCB Record Label. Of course tumemwona katika video mbalimbali za wasanii ambazo za ndani ya wasanii wa WCB, lakini pia kwa wasanii ambao wapo nje ya WCB kama Vanessa Mdee na wengine kibao. Tunaitwa Angel Nyigu, ni dancer maarufu sana sasa hivi Tanzania. By the way, kuna mengi ambayo yupo nayo sasa hivi. So Rick Media tumeamua kumtafuta bana, tuje kuzungumza naye mawili matatu. Angel, mambo vipi?
Poa poa.
Poa.
Poa kabisa.
Hongera sana sasa hivi Angel, una inaitwa nini? Ni dancing au nini jina lake?
Dance class ama dance workshop ama workshop. Yeah. Ni hivyo, dance class ama workshop.
Sitaki kuamini kwamba wewe mwenyewe una jina lake. Lakini naona umeandika Instagram hauna jina.
Yeah. Sijaandaa bado jina kwa sababu nimeona dancers wengi wanatumia dance with, dance with, kila mtu anaandika dance with Angel. Mimi natafuta kitu ambacho kitakuwa kinamgusa kila mtu. So kwa sasa hivi tu nimeona bora niite dance with me. Na group langu ambao nimelianzisha ili kuwafikia watu wanaopenda. Kwa hiyo nimeliita dance with me kwamba ni kila mtu, yani ni wewe, mimi, yani kwamba cheza na mimi, wewe, mimi, yule, wale hivyo, lakini bado darasa sijalipa jina.
Okay. Idea ya kuanzisha kitu kama hichi umeipata wapi au nani kakuinfluence kuanzisha kitu kama hichi? Na pia ugumu uko wapi katika kutekeleza sasa hichi kitu ambacho unakifanya?
Idea zipo, naona dancers wengi kutoka sehemu mbalimbali wakifanya classes, na ili kukuza dancing kwa upande mmoja au mwingine ni lazima uwe unafanya class. Yani sio watu wote ambao wanaweza yani sio watu wote wanaweza kutengeneza style na wakacheza, na sio watu wote wanaweza kuwa walimu, sio watu wote wanaweza kuwa madancer na wakajua na kutengeneza style na kufundisha. So ili watu wengi wajue, unaweza kukuta ni dancer lakini hajui kutengeneza style, hajui kabisa, lakini ni dancer mzuri. So nikaona kwa kuwa mimi ndo career yangu na ninaitegemea, why not? Nimefanya kwa miaka 4, kwa nini nisianze kufundisha official? Nilikuwa nafundisha lakini nilikuwa tu chini chini nafundisha, nafanya na marafiki zangu baadhi, na sehemu ambazo nilikuwa naenda nikikutana na watu tunaelekezana mambo ya mitatu, tunashoot video, watu wanapenda, lakini nilikuwa sijaanza ile official kufundisha kwa sababu ya changamoto. Changamoto zilizopo ndo kama hivyo, sehemu ni changamoto, alafu Tanzania hawajui yani kwamba dance class au kufundishwa dance kuna influence sehemu gani, au mtu inaongeza ni nini, au hawana ile knowledge ya dancing, yani hawajui dancing ni nini, ina impact gani. Wanaona tu watu wanacheza, wana enjoy, mtu anatamani, lakini hawajui jinsi ya yani hawaelewi ile knowledge ya dance iko vipi. So nikaona hizo ndo changamoto. Changamoto kama hivyo sehemu, na hivyo ni watu hawaelewi, au ndo kama hivyo watu wengine wanakuona kama, au ukifanya mtu anakwambia unaona umeanza kuwaiga watu, yani kwamba ile, alafu yani hivyo ndio vitu vikubwa. Au sometimes na maisha yenyewe yanachanganya, unaweza kukutana na majukumu la kukaa kusettle sehemu moja, kuanza kufanya kitu kimoja ambacho unaona kabisa ni mwanzo wake tu wenyewe ni mgumu, hauwezi ukapata ukisema unapata pesa, hapana. So hizo ndio changamoto kubwa kubwa.
Okay. Kitu ambacho nakifanya ni kizuri sana. By the way, kitasogeza mbele na kuaminisha watu kwamba dancing ni kazi kama kazi zingine, kwa sababu tayari wote washaona mafanikio ambayo kutoka kwako, lakini pia kuna madensa wengine kama kina Mose Iyobo. Ningependa kufahamu tu kwa upande wako kama Angel, kuna mtu anakusikiliza sasa hivi na anakutazama, anatamani kujiunga na kwenye dancing group ya Angel Nyigu, sawa? Kuna kiingilio au taratibu uko vipi?
Of course lazima kuwe kuna kiingilio, lakini mimi wakati naanza nilisema tu wacha nianze free, yani nianze classes zangu tatu free, kwa sababu siwezi nikasema nitafanya bure, nitakuwa naongopa, yani nitafanya ile bure kabisa, hata mwenyewe sipate hata hela ya nauli nitakuwa naongopa. Yani ile inakuwa inaniumiza mimi, kwa sababu mimi mwenyewe kipato changu so kikubwa. Afu pia ili mtu mwingine awe na uchungu wa kile kitu ambacho anakuja kujifunza, lazima ugharamie. Kwa hiyo unajua bwana, mimi na save hela yangu 5,000 au labda 10,000 kwa ajili ya dance class, na nitatumia juhudi ili nijue nifanye. Kwa hiyo lazima ni charge tu, no matter what, lazima ni charge tu, na ili ni mimi mwenyewe ni kidogo kwangu ni save pia na kumsaidia mtu mwingine. So kwa sasa nina bado darasa hili moja ambalo nitalifanya bure, ambalo ni bure.
Bure.
Lakini hapa ilikuwa tofauti. Darasa la kwanza ilikuwa ni bure kabisa hadi sehemu. Lakini hapa imekuwa tofauti, kwenye gym lazima uingie kwa wana entrance yao, lazima utoe ndo uingie. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamelipa, kuna baadhi ya watu niliwaombea punguzo, mimi nikalipa mimi. Nimelipa mimi, nimeombea punguzo, nimelipa, imradi tu waje waone kile kitu ambacho ninafanya na kuwaaminisha watu kama hichi kitu ni kitu kizuri.
Okay, baada ya sasa hizi tatu kupita, kiingilio kitakuwa shilingi ngapi? Ili hata kama mtu anatamani kuja kujiunga ajue bwana, mimi lazima ili niende kwa Angel Nyigu lazima niwe na kitu fulani au kiasi fulani cha pesa.
Sana sana nitaangalia na levels za mwanafunzi, kwa sababu unajua kuna mwanafunzi mwingine anajifunza kabisa ajui, na huyo ni lazima akutie ugumu, lazima nitie ugumu. Alafu pia kuna mwanafunzi mwingine anajua yani kabisa, anajua kabisa, lakini unaweza kukuta kipato chake ni kidogo. Kwa hiyo mimi nitaangalia, lakini maximum itakuwa tu 5,000 labda 10,000 hiyo.
Okay.
Yeah. Kwa beginners maybe ndio 10,000 labda.
Kwa siku moja.
Yeah, kwa siku moja. Au labda pia kutakuwa kuna package za mwezi.
Okay.
Yeah.
Sawa, hongera sana kwa hilo. Umesema kwamba unapata changamoto za sehemu ya kucheza na nini na nini. Tufahamu kwamba unafanya kazi sehemu yenye tuseme ni brandi kubwa, sawa, Africa, WCB. Na mimi ni sehemu ya kucheza sio changamoto. Labda hili swala liko nje ya uongozi wa WCB kwamba wewe kama Angel Nyigu na labda umeomba support labda kutoka kwenye management kwamba nahitaji na mimi ni kitu kama fulani, labda wanaweza wakakupa hata sehemu. Najua na wakina Mose Iyobo kuna sehemu yao ambao wanajifunza pia. Wanaweza kukupa sehemu angalau hata kwa siku moja kwa wiki.
Niseme tu kwanza hili swala liko nje ya nimefanya tu mimi mwenyewe kama mimi. Alafu sijaomba support yoyote kutoka kwa watu ambao nafanya nao kazi WCB. Sijaomba support yoyote, sio Mungu. Ni mimi tu kama mimi nimeamua tu kufanya hichi kitu. Lakini najua kama nikiomba au maombi yangu yakafika, wana uwezo wa kutafuta hiyo sehemu ya kufanya. Na kitu ambacho kinanifanya nisite kwenda kufanya kwa sababu na imani kuna watu wengi, kuna dancers wengi pale, wengine na wenyewe sikuta wana idea kama zangu. So mimi nikaona kuliko afu WCB kama WCB inapokea maombi ya watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nikaona da, wacha pengine la kwangu litachelewa, wacha nianze kuforce mwenyewe. Hata mtu mwingine pia anaweza akatokea akasponsor. So mimi kwangu mimi nikaona wacha nijaribu mimi, and then mbele huko tutajua itakavyokuwa.
Okay.
Yeah.
Angel Nyigu aliingia WCB kwa kupitia kama dancer wa Queen Darleen, si ndio? Sasa hivi tunakuona sana ukiwa na Diamond Platnumz. Ni kwamba umeshift kule au kwa sababu Queen Darleen ana activities nyingi, labda shows nyingi au vitu vingi ambavyo unavifanya kwenye sanaa yake, umeamua kuhamia kwa Diamond au kwa kununua Diamond?
Hapana, mimi sija shift. Mimi sasa hivi naweza nikafanya kazi na Queen Darleen, nafanya kazi na Diamond, nafanya kazi na Ray.
Lakini mara nyingi tunakuona kwa Diamond.
Umeniona hichi kipindi kwa sababu tumekuwa tuna show za muda, za show nyingi kwa wakati mmoja. Tuseme show zimeongozana kama zile Wasafi Festival ile ilikuwa kila lazima tupande kwenye show. Kwa hiyo yeye mwenyewe alituongeza dancers ambao wa Queen Darleen watapanda pia kwenye show yangu baadhi ya nyimbo. Hatuperform katika nyimbo zote, yani nyimbo zote kwenye show yake hatuperform, lakini ilikuwa tofauti kidogo kwenye show ya Dar es Salaam. Ndio tuliperform nyimbo nyingi sana. So mimi nafanya kazi lakini bado pia nacheza kwa Queen Darleen pia na kwa msanii mwingine yoyote. Sio kwamba nimenunuliwa au nini, hapana.
Unajua bwana kaka kapanda dau kama na Angel, hebu njoo kwanza hapa kwa Diamond, njoo kwangu ili mwisho wa siku tufanye kazi, kwa sababu juzi kati Babu Tale amefanya interview, amesema kwamba moja kati ya wasanii ambao nyota zao zijang'ara sana WCB ni Queen Darleen na Lavalava. Pengine labda tuwe tukaweka connection kwamba sasa hivi Angel yupo sana kwa Diamond kwa sababu Queen Darleen labda hivyo hafanyi sana muziki, yani anafanya lakini sio katika ile level labda kusema kupata mapokezi makubwa, kuwa na shows nyingi kama wasanii wengine ambao wapo chini ya WCB.
Yaani sijui ni nini ambacho kipo, lakini popote ambapo unamuona Queen Darleen akifanya show mimi nipo nyuma.
Ningependa pia kufahamu unafanya kazi kama hivyo ya dancing na nini na nini na nini. Angel, umekuwa ukiyatofautisha sana maisha yako wewe na maisha yako binafsi na maisha ya dancing. Why?
Kuyatofautisha vipi?
Yani mfano maisha yako binafsi nazungumzia labda ukipita kwenye page ya Angel Nyigu, sio mahusiano tu. Tunazungumzia maisha ya Angel Nyigu, tunazungumzia vitu vingi. Umeelewa? Na nazungumzia swala zima la kusema labda ukipita kwenye page yako utakutana na clip tu za kucheza za kucheza kucheza kucheza. Kuna maisha mengine ambayo Angel anaishi. Why umeyatenganisha? Labda familia yako, mahusiano yako kama hivyo.
Sijatenganisha. Mimi nadhani Instagram naitumia sana kwa ajili ya dancing. Na sometimes familia yangu sio, mimi sikai sana karibu na familia yangu. Yaani hiyo ndio ipo hivyo. Niko na dada yangu nakaa mimi na kwangu nimepanga, lakini dada yangu yuko hapa Dar es Salaam na mdogo wangu ndo ndugu ambao wapo hapa Dar es Salaam ambao ndo tupo karibu sana. Na sio watu ambao wanapenda mitandao. Nadhani dada yangu na mdogo wangu waga na washare sometimes. Ila dada yangu hapendi, sio mtu wa kupenda. Na anaweza kumwambia, mimi kuni post post hivyo kila muda siwezi, yani kama mimi siwezi maisha yenu ya kisanii. So mimi sina kitu kingine ninachokifanya zaidi ya dancing tu. So ni dancing dancing na mimi. Lakini sometimes huwa na share.
Hata shemeji, wewe Angel toka miaka 4 WCB kweli hujapata hata Hata manga mmoja hivi.
Yupo.
Yupo? Mbona mwaniki sasa au naye hataki?
Hataki.
Hataki. Unajisikiaje mpenzi wako anapokataa usionekane kwa watu?
Mimi niko comfortable tu, yani bora. Yani bora, ujue, yani bora kabisa, bora ambapo hajulikani kwa sababu
Ni dansa mwenzako. Watu tulisikia dansa mwenzako so hayupo WCB pale.
bana ni mtu ambaye yani hata hafanyi kazi, yani hata hafanyi kazi yote ya sanaa. Hafanyi.
Umewezaje kuconnect hilo? Kwa sababu wengi tunaonaga huwa mahusiano yanaanzaga kwenye mazingira ya kazi.
Oh, mimi nishaikuwa na boyfriend ambaye alikuwa ni mtu anacheza, lakini hapana, so WCB.
WCB.
Kabla hata sijaanza kufanya kazi na WCB. So nilikuwa naye, lakini kulikuwa kuna changamoto nyingi. Sometimes wivu, nikienda mimi kwenye kazi yeye hajaenda. Afu tulikuwa kama yani muda wote tuna roll pamoja. So hii nikitoka tu inakuwa ni ile vita vita vita. So nilistick na mwenyewe, nilipata shida kidogo kuna kipindi cha kati hapo kwenye relationship. Lakini nikaona kwa nini sijaribu upande mwingine. So now yeah.
Okay. Katika comment ambazo nimepata kuzisoma kwenye page yako, mimi nakufuatilia sana. Nikakutana na comment kwamba Angel, kuna watu nawabagua kila siku unacheza nyimbo za wasanii wa WCB au chezi nyimbo za wasanii wengine kama kina Marioo, kina nani. Why imekuwa hivi? Wakati hapo tayari ushasema kwamba wewe ni dancer ambao unajitegemea, yani upo nje unajitegemea wewe binafsi. Kwa nini hauoneshi kucheza nyimbo za wasanii wengine tofauti? Labda mtu akifanya collab na Diamond kama Jux umecheza, lakini haonekani kama kina Marioo, kina nani au chezi Harmonize ametoa uno ambayo imehit, tungetegemea ba Angel angecheza, haujacheza. Why? Au unajishtukia kwamba kama unavyosema kwamba masuala ya kibiashara kwamba naweza nikacheza hii bosi, aba bosi akanimind au nini? By the way, una bosi kama ulivyosema mwenyewe.
Hapana. Yani nipo hivi, mimi nimecheza sana. Yaani kama ulikuwa unaangalia page yangu toka mwanzo, mimi nimecheza cheza sana. Sometimes wasanii wanaboa. Unaweza kukuta msanii unafanya nyimbo yake lakini anaona kama akikushare tu wewe kwenye page yake ni kama anakufaidisha. So kuna wasanii nimecheza nyimbo zao nyingi tu na zinapata viewers nyingi na zinaenda sehemu mbalimbali, lakini kuniweka tu kwenye page yake, nimefanya bure, nimejishuti mwenyewe, kuniweka tu kwenye page yake inakuwa ni issue. Hata au hataki kuweka kumention. Ndio maana mimi sifanyagi kazi za, sifanyi dancing nyingi, yani dancing video nyingi za wasanii. Lakini wasanii wa nje nafanya sometimes na mimi kutafuta.
Kwani wale wanashare?
Yeah, of course, Yemi Alade ameshare, anashare mimi video zangu mara nyingi. Zaidi ya mara 3 ameshare video zangu na kunimention kabisa. Yemi Alade, kina Mr Eazi. Kuna baadhi ya account wa ilikuwa ni Mr Eazi, sijui ni nani yule, sijui ni UG kitu kama ni UG ndo alishare nyimbo yangu, so Mr Eazi. Ila nishaicheza nyimbo ya Mr Eazi nakumbuka na Harmonize. Nishaicheza nyimbo za Harmonize kama 3 na zile of course nishachezaga nyimbo zake kama 3 za nyuma, zilikuwa zina viewers more than 100, yani zaidi ya 100,000.
Sasa kipindi kwa WCB sasa hivi vipi? Za nyuma kushare.
Afu akaja akaniambia mbona uchezi nyimbo zangu? Nikasema mbona uzioni? Na hakuliposti na aliziona wala hakuniposti. Sasa mimi nakuwa nafaidika nini wakati mimi mwenyewe nacheza ili mradi kupata? Ko nimecheza baadaye nikasema anyway, wacha tufanye iwe business, kwa sababu hata mimi mwenyewe hata kama sina fans wengi, lakini nina wengi. Hata wakija 10 tu kutafuta nyimbo yako nimekuongezea fans. So nikasema watu ambao wanaweza wakanifikia mimi, tunaweza tukafanya biashara.
Okay. Kwa hiyo sometimes inatokea kwamba msanii anakulipa pesa ili ucheze.
Yeah, kuna wasanii wananilipa tena, mara nyingi wanakuaga wasanii wa kutoka nje. Unakuta tu mtu anakulipa hela, anakutumia kabisa, mcheza dance video nacheza. Wasanii wengi tu, lakini tofauti na kwa Diamond. Yaani mimi hata asiponipa hela naweza nikacheza kwa sababu ana appreciate. Yaani sio ana appreciate sana toka naanza mimi, toka naanza ku video, I mean toka na followers kama 4,000 hivi. Video ya kwanza yeye ndo alinipostigi, nakumbuka msanii wa Tanzania, na akanirepost, akaniandika jina langu. Nilipata ndo watu walipoanza kunijua. So toka hapo amekuwa akinipost me back to.
Kwa hata kuidai mwenyewe
Hata Queen Darleen ashanipost.
alianza Diamond.
Queen Darleen anipost kama tu nyimbo za Queen Darleen.
Umesema kwamba alianza Diamond kukupost ndo.
Oh, kipindi wakati nimeanza kufanya kazi na Queen Darleen alikuwa tena kama ameachana na nyimbo zake za zamani, akaanza upya na ile nyimbo yake mpya ilikuwa ni Nitakufilisi kama sikosei. Ile nyimbo nimeposti sana shows. Ile unajua sometimes ukishacheza sana kwenye show huwezi tena ukaanza kucheza dance clip. So nilikuwa na clip nyingi za show, nikaanza kuziposti, nimecheza baadhi ya nyimbo. Mara mwisho nyimbo yake ya mwisho ilikuwa ni Muogo. Nimecheza mimi, nakumbuka nilikuwa Kenya, nikacheza nikamtumia akaposti. So wasanii wapo ambao wana appreciate, wapo wengi sana tu ambao wana appreciate kama kina Vanessa pia. Vanessa pia ana appreciate kazi ya watu, lakini kuna wengine hawa appreciate, ndio maana naona bora tufanye kazi.
Kama wewe unaona mimi na followers wachache au unaona mimi bado mdogo, lakini na mimi nahitaji kupata pesa, siwezi nikawa nafanya kila kitu kila siku bure bure bure. Bora nifanye bure za watu wa nje, najua natafuta connection ya nje, lakini eti tena nafanya bure ndani mimi na gain nini?
Msanii gani ambaye ashaye kukudm, msanii wa nje? Labda fanya hichi mkubwa, msanii wakubwa anajulikana. Msanii gani mkubwa ambaye ashaye kukudm kwamba Angel fanya hichi na nini?
Hamna msanii mkubwa ambaye ashani DM, ila nakumbuka kuna siku kuna baadhi ya kazi nimezipata kupitia watu. Nishaitumaga clip kwenye iliwekwa kwenye video ya Wyclef Jean, nakumbuka ilikuwa ni clip ndogo kitambo. Hiyo nilipata tu kupitia mtu ambaye namjua ambaye yuko Marekani, nakumbuka. Aliniambia akasema tuma clip, ilikuwa ni clip ndogo muda muda kidogo. Alafu pia nakumbuka kuna kipindi nilicheza nyimbo ya Pato Ranking, nika mention kwenye Insta story, akafungua akareply. Siku nikaandika which ni nyimbo gani tena ambayo mtu ungependa kucheza ya Pato Ranking, alireply akanitajia nyimbo, lakini tu kutokana na changamoto kadhaa sikucheza, lakini nitakuja kucheza tu siku nyingine. Pia hata Yemi Alade naye ana appreciate, ashai kuni reply back. Yeah.
Katika ngoma ambazo umeshawahi kucheza zote za mastaa wakubwa, ngoma gani ambayo mwenyewe da unasema ukiachilia mbali kucheza kujirekodi labda kwenye kupost Insta na nini, zile ambazo umetokea kwenye videos kabisa, ngoma gani ambayo unasema da ile niliua?
Gogaga.
Gogaga.
Yeah. Gogaga.
Umeua sana.
Gogaga, yeah.
Kila kitu umesema choreographer ameita? Yeah.
Choreographer, hapana. Kidogo
Au nani ambaye ali design ya mchezo hivi na nini na nini?
ile ilikuwa ni Bajuni. Bajuni ndo alisimamia ile kitu yote. Lakini mimi nakumbuka niliambiwa nitafute dancers wa kike. Lavalava alikuwa hataki mimi niwepo kwenye video yake kwa sababu alikuwa anasema nimeonekana sana, kwa hiyo wataonekana wanatumia dancers wale wale. So dancer moja tu hakuja, afu siku ya kushoot. Ndo nikaambiwa tu haina jinsi, kaa hapo. Alafu ndo video ambayo watu wengi wana huyu dada alicheza, lakini wengine hawanijui. Kwa mfano kama Kenya nilivyoenda, wewe ndo ulicheza kwenye Gogaga, wengi ndo mimi, hawaamini. Yani mpaka nionyeshe picha zangu ndo hizi ilikupo hivi hivi ndo wanaelewa. Yani hey, kumbe kweli ndo wewe. Lakini hiyo ndo video ambayo nasema ni kubwa.
Msanii gani WCB ambaye hujawahi kutokea kwenye video yake?
Kwenye video nadhani ni
Video yake. Mbosso.
Mbosso, ya.
Why?
Lakini nishaifanya
Kwa sababu ya mahaba nini na nini ya slow.
naye show.
Sio show, nazungumzia video kutokea kwenye video yake.
Pia Mbosso naye hapendi kurudia rudia dancers. Kwa hiyo anaona bora ni sawa tu kupea.
Sema hata hivyo Mbosso sio mtu ambaye anaweka madensa sana kwenye video zake kama ambavyo naona. Sio sana.
Ya, sio sana kwenye videos, lakini anapenda sana dancing. Anapenda sana Mbosso dancing. Ili kuweka utofauti kidogo, na yeye anaona atafute watu wengine nje. Lakini sidhani kama kuna kingine chochote, lakini ndio hivyo tu. Yeah.
Diamond Platnumz ni performer mzuri sana Afrika. Hilo halina ubishi. Yaani tukitaja katika list ya maperformer wakali Afrika, yupo na ndo CEO wa WCB. Ukimtoa yeye pale kwenye kudance, msanii gani anafuata?
Kwenye kudance. Kwenye kudance.
Na anaua pale.
Sijui ni yani Ray anacheza, lakini siku hizi naona amembwela.
Okay.
Ila anacheza labda mwili maybe, lakini anacheza vizuri.
Baba mwili. Msanii sasa yupi ambaye unamuona pale kwamba huyu akiamua kujifunza kucheza huyu rahisi sana afu atanoga sana?
Mbosso na Ray. Sana sana Ray. Tena ukiangalia Ray ana nyimbo ambazo zinachezeka sana. So Ray, Mbosso, hata Queen Darleen pia ni dancer mzuri tu. Sema labda maybe kwa sababu anakuwa, anabadilisha na upepo, lakini ni dancer mzuri sana, sana sana.
Juzi hatujaona kwenye naniliu, kwenye ndoa ya Queen Darleen.
Sijapewa taarifa.
Hiyo ndio mbona kila mtu mbona hatuelewi kwanza. Ndoa wewe una taarifa. Kaka kuwepo.
Lakini umeona mimi tunafanya kazi ni kazi tu. Hatuna hiyo.
Sasa mshakuwa family miaka 4. Yaani mtu anakupeleka sehemu miaka 4 unaniambia kwamba eti anaolewa ushinde kuwa na taarifa.
Sijakuwa na taarifa hata kupigiwa simu hata message sijaambiwa.
Baada ya kuona sasa picha zile imekuwaje?
Nikasha na mkamtakia heri.
Ulimtakia heri? Easter au kawaida?
Siku no, si kwa kweli sijamtafuta ama kufanya nini au kumposti ama.
Mara mwisho kuwasiliana naye lini?
Mara mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni kama wiki mbili hivi nyuma.
Bosi wako
Tulipotoka kumaliza show ya festival ya ndio
Wasafi Festival.
ya da.
Kuna distance kubwa sana kati yako na Queen Darleen.
Ya mimi sipendi kumzoea bosi sana.
Kwanza mimi ni muoga, naogopa. Yani sipendi kumzoea boss. Unajua ukimzoea sana na heshima inatoweka. Alafu sometimes hata ukitaka kumlilia, yani kumwambia bwana, kumkazia inakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi bora tuweke hiyo distance kidogo. Alafu pia yeye ni mtu mzima sana. Yani kwa nini kwangu ni mkubwa, siwezi nikawa na huo ukaribu. Yani tutaongea nini mimi na yeye? Yeah, hivyo tu.
Okay. Ningependa pia kufahamu Diamond Platnumz, kama nilivyokuambia kwamba anacheza sana hata majukwaani, anafanya vizuri sana. Hivi ikitokea kwamba kwenye show, mpo kwenye show pale, alafu wenzako wameenda kulia au wameenda kushoto, mkishuka pale kinachofuataga ni nini?
Ah, Diamond wewe mwache huo.
Kwa nini umesema hivyo?
Hivyo hivyo kwenye show ya da ile tu alituambia ambaye hawezi kucheza pande la yope asipande kwenye show. Ukipanda ukikosea sikulipi.
Alafu nilisikia kwenye dalili hiyo kwenye rehearsal.
Alisema hiyo
Iko very serious, ukikosea jukwaani lazima
sana, na tu watu tunachoka tukifanya mazoezi. Yani yuko very serious ukikosea. Nakumbuka tulikosea sana kwenye show ya Iringa. Lakini sio kila mtu anajua. Unajua kila mtu anakosea afu
kuna mtu ukikosea unaonekana umepatia, kwa watu wengine wasiojua.
kwa watu wengine wasiojua. Lakini alipotoka hakutufokea, alisema tu bwana, hichi kitu fulani hivi mlikosea, kwa hiyo jitahidini mkiweke sawa next time msi. Lakini yuko serious sana kwenye kazi yake, hataki masiara.
Inavyoonekana Diamond akikwambia Angel, njoo ofisini, unawaza.
Lazima uwaze, mtu mkubwa yule.
Okay, unajivunia nini kwa Diamond?
Lazima uwaze. Fame ambayo inanisaidia mimi sehemu moja au nyingine. Yaani hicho ndo ninachokivunia. Ujue mimi nimeanza kucheza kama dancer Queen Darleen. Mimi pale Queen Darleen ndo mlezi wangu, ndo mtu wangu, yeye ndo mamangu, tunamuitaga mama. Ndo mlezi, yani yeye ndo kile, yani kila kitu kinapitia kwake Queen Darleen. Yani sisi ndo anajua bwana wale ni watoto wa Darleen. Yani wale ni watu wa Darleen. So kitu ambacho nakivunia sehemu yote ambayo nitaenda, watu wanajuaga yule dancer wa Diamond. So sielewi ni kwa nini, lakini sehemu yote naenda wanajuaga yule dancer wa Diamond, dancer wa Diamond. So kunakuwa kuna respect fulani, afu mtu inakuwa ni rahisi hata kwangu mimi kuni benefit, kwa sababu nikimwambia mtu pesa fulani, pesa fulani, anakuona wewe mtu mkubwa.
Kuna kipindi fulani Angel Nyigu ulikuwa na posti zako zilikuwa hazieleweki eleweki, it's like ulikuwa na stress. Yaani haukuwa sawa. Yaani kama kuna watu, kuna vitu vilikuwa vinatokea chini alafu ulikuwa unashindwa kufunguka. Kweli uongo?
Yeah, of course kuna vitu vilitokea upside down zipo kwenye maisha.
Ni kweli ulisimamisha kazi WCB?
Ah, mimi binadamu nakosea.
Ulisimamishwa kazi WCB?
Kusimamishwa. Sikusimamishwa.
Kusimamisha kazi inatokea kwa sababu kuna muda mtu unafanya kosa unasimamishwa, si ndio? Je, wewe ulisimamishwa kazi WCB?
Mimi sitaki niongelee sana, lakini mtu ukifanya kosa lazima uadhibiwe. Lakini hapana, stress mimi zilikuja baada.
Kuna ule muda ukawa na stress.
Kuna unajua mimi napenda sana kuamini watu au kuweka mtu karibu, alafu akini disappoint naumia sana. Kwa kuna baadhi ya watu wangu wa karibu wali disappoint, alafu kipindi ambacho nilikuwa nina shida, yani nina ile, unajua ile una shida mtu amekudisappoint, ndio hiyo nilikuwa naona kama kila mtu snitch kwangu. Hicho ndio kipindi nilikuwa na stress sana. Yeah.
Vitu gani ambavyo ukipata wewe kama Angel Nyigu unahisi kwamba utakuwa umemaliza safari yako ya dancing?
Sidhani kama chochote kile nitakachokipata sidhani kama kufanya mimi niache kucheza, hapana. Hata
Let's say nikifanya kazi na msanii kama let's say Justin Bieber, nikiona vitu fulani mimi nahisi nitakuwa nimefika katika angalau ndoto zangu nimeweza kukamilisha.
mimi nahisi nikiwa na sehemu yangu mwenyewe ambayo na own, ambayo nitakuwa na watu na dancers ambao na wa own, maybe kutengeneza shows, kuwa na watu nawafundisha chuo kama academy ya hivi ya dance. Nahisi hapo nitakuwa nimefikia malengo. Lakini na vitu vingi ambavyo natamani kuvifanya, lakini hicho ni kitu kwenye dancing, hiyo ndo main target yangu. Yaani hicho ndo kitu top kabisa. Yaani kitu cha kwangu ambacho ni cha kwangu, cha kwangu mwenyewe, sio cha mtu.
Sawa, mimi nashukuru bwana, tumepiga story mbili tatu. Of course kitu kikubwa ambacho tunakifanya sisi tukuwish tu uweze kukua zaidi, sababu nimeona umeposti umefanya nini, kwa hichi kitu pengine watu wengi wanashindwa kuvifanya, lakini kama mwanamke ameamua kukifanya, yaani umeanza kukifanya wewe, sijui kama Moses ashawahi kukifanya, na wewe umeanza kufanya mwanamke, utatengeneza njia.
Wacha niseme kitu fulani. Kuna watu wanafanya Tanzania, kuna watu wanafanya. Mimi kama darasa langu la kwanza siku nimeitwa kwenye darasa la mtu, lakini mwanaume aliniita, Angel, na kuomba uje uwe kama mgeni umefundishe kwenye darasa langu. Anaitwa Real Man mwenyewe.
So kuna watu wanafanya, kuna wasichana wengine wanafanya, wanafundisha, pengine labda
Nafasi.
nafasi, maybe process, kila mtu anajua ile ana target zake ama ana sehemu yake ambayo wapo, lakini wapo wanafundisha. Sana sana wameanza mwaka huu nadhani. Ila hizi classes zilikuwepo toka muda, lakini sana sana zipo sehemu zile ambazo watu wengi hawajui. Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante, nami nashukuru nikakuja, nimefurahi pia.
Okay. Bwana, mimi naitwa Ricky Kisalala Sun, behind the camera alikuwa ni director Mo. By the way, tunapewa nguvu na Fitness Empire, bila kusahau Soft Plus, wauzaji wa parts zile za kisasa zenye ubora wa hali ya juu. Of course mimi nitakupa pad moja kali sana inaitwa Soft Plus, uweze kutumia angalau ile kwa shughuli zako ambazo unazifanya za kudance dance kidogo itakufaa. Sawa?
Aya, sawa.
Yani hata kama upo unachukia hata kama unapokea mshahara pale itakuwa sawa.
Nitatoa feedback. Nipe, nitatoa feedback kama ni kweli nzuri ama la.
Bwana poa.